Brandon Moruri, mi ni mkaaji wa Migori. Nilifanya mtihani kwa shule ya wizara, nilipata alama 320 na nafurahia kwa kupata hizo alama. Namshukuru Mungu kwa yote. Wasiwachape watoto wao kwa kupata hizo alama, wawatie moyo. Natarajia kwenda Migori Boys.
Napenda kuwanasihi wale ambao hawakufanya vyema kwamba bado kuna, msikate tamaa, kuna muda wa kusoma na mtihani ambao unahitaji kuangazia sana ni wa KCSE. Kwa hiyo usikate tamaa. Jipe moyo, piga makofi.
Beatrice, mimi ni mzazi wa Trevor Kwenya ambaye amepata alama ya 402 katika shule hii ya Ganjoni. Amesoma kwa bidii na wanafunzi wenzake na tunafurahi kama familia na tunafurahia shule hii ya Ganjoni ambayo imesaidia mtoto huyu kupata alama hizo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunazidi kuwaombea wanafunzi wote na walimu wakiendelea kucelebrate wakati huu wazidi kuwa.
Mimi kwa jina ni Mohamed Abad, ni mzazi hapa Ganjoni Primary School kwa miaka mingi sana. Watoto wangu wote wamesomea hapa na tumefurahi sana kwa hiyo result zilivyotoka, juu ya kuwa changamoto zilikuwa nyingi, mambo ya election na nini, mambo mengi yalikuwa ni changamoto, lakini kwa bidii zao watoto pamoja na walimu tumeweza kusucceed. Tunafurahi wanafunzi katika hii time ambao kwamba wako kwenye likizo wawe very very careful, wasiwe watakuwa wanazurura zurura ovyo, wakae majumbani, na wazazi hasa wazazi wawe yani waangalifu kwa watoto wao, wawe time yote ni kama ambao kwamba wako shule, at least wawe watarevise ile masomo walizosomeshwa, na wale ambao kwamba watakwenda mbele pia ni hivyo hivyo, wasi misuse zile time.
Ni siku ya pili baada ya matokeo ya KCPE kuweza kutangazwa na waziri wa elimu Bwana Machogu Ezekiel. Nao wanafunzi ambao waliweza kufanya mtihani huo wana furaha riboribo, nao wanahitaji serikali kupitia kwa wazazi iweze kuwafadhili, kwa sababu mwaka wa 2023 shule zitakapofunguliwa, wazazi wanahitaji usaidizi kutoka kwa serikali. David Pasawad, Toto News, kaunti ya Mombasa.